Ni takriban kilomita 110 kutoka wilaya ya Hai mkoani Kilimanjaro mpaka wilayani Monduli mkoani Arusha. Leo hapa niko katika eneo la Meserani. Hapa nitazungumza na wakufunzi zaidi, nitataka kufahamu kuhusiana na hii study tour ambayo imefanyika siku ya leo. Zaidi wanafunzi wamepata kujifunza mengi kuhusiana na tour hii. Hapa nitajaribu kuzungumza na mtaaluma tufahamishe zaidi kuhusiana na mwenendo mzima wa elimu, shule yao iko vipi, hasa kujizatiti katika kuhakikisha kwamba tunapata vijana walio bora katika dunia hii ya sasa. Zaidi ni wapongeze shule hii kwa kwenda kuunga juhudi za Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan mkono, hasa tukiangazia katika sekta hii ya utalii. Hapa nitazungumza na mtaaluma ambaye tuko naye hivi sasa atufahamishe zaidi kuhusiana na mwenendo mzima wa taaluma katika shule yao. Karibu sana mtaaluma.
Habari.
Salama kabisa. Tuna furaha isiyo ya kawaida kukutana na nyinyi siku ya leo hapa mkoani Arusha. Zaidi utufahamishe kuhusiana na nyinyi kama shule ilikuwa vipi mkapanga fursa hii ya kufika hapa mkoani Arusha?
Kupanga study tour ni kutokana na mtaala mpya uliobadilika ambao unahitaji wanafunzi kujifunza sana kwa vitendo na kuona zaidi. Ndio.
Sasa tunafahamu kwamba wewe ni mtaaluma zaidi unahusiana na masuala ya ufaulu na vitu kama hivyo. Tunaitafsiri vipi shule yenu kama Lemira Ngaya English Medium School?
Shule yetu kitaaluma inafanya vizuri zaidi tukiangalia matokeo ya mwaka jana darasa la saba 2024 tulikuwa na wanafunzi 15, wote walifaulu kwenda form 1. Grade A walikuwa 10, grade B watatu na grade C walikuwa wawili. Tukiangalia matokeo ya mwaka huu class 7, shule yetu imekuwa ya 4 kiwilaya kati ya shule 134 na imekuwa shule ya 17 kimkoa.
Neno gani hasa ambalo nalo kuzungumza na wale wote ambao wana watoto ambao wangepaswa sasa kusoma katika shule zenye sifa kama hizi ambazo pengine ufaulu upo juu, lakini zaidi kwamba mtoto akifika kwenu basi anapata fursa ya kutembea maeneo mbalimbali kwa ajili ya kwenda kujionea mazingira tofauti kama vile ambavyo siku ya leo mmefika hapa mkoani Arusha.
Kwanza kipekee ni wakaribishe wazazi wote ambao hawajaandikisha watoto shuleni kwetu wafike, ada zetu ni nafuu, walimu wanafanya vizuri, almost wote ni vijana, wanasaidia watoto na ndio maana tunaendesha taaluma kisasa zaidi na matokeo yanaelekea kuwa makubwa.
Yes, unajua ukisema matokeo yanaendelea kuwa makubwa, ni kwa nini hamkufikiri nje ya box kwamba tunaweza tukafanya kitu kingine lakini tusihusishe wanafunzi wetu na swala zima la utalii?
Tumefikiria kuja kwenye tour kwa sababu mtaala wetu sana una base kwenye vitendo na kuona zaidi. Kwamba leo tutapeleka wanafunzi wetu airport pale watajifunza ni jinsi gani ndege anaweza kupaa kwa kuona zaidi.
Basi mtaaluma, mimi nikushukuru sana.
Asante sana.
Asante sana mtazamaji, hapa pia nitazungumza na mwalimu ambaye yeye ndiye kiongozi wa msafara huu, nizungumze hivyo, lakini historia inaniambia kwamba eneo hili lilianzishwa mwaka 1993 hapa hapa mkoani Arusha, na walioanzisha mimi namkumbuka BJ ni mmoja ya mtu ambaye ameandikwa katika historia ya eneo hili. Hapa ni naye kiongozi wa msafara, nitazungumza naye. Kiongozi, habari za kwako?
Salama kabisa, habari za wewe?
Mi pengine nakufahamu kwa sababu tumekuwa hapa kwa muda fulani, nimekufahamu, lakini sasa wenzangu ambao wanakutazama hivi sasa hapa wangependa kufahamu majina yako matatu.
Yes, kwa majina naitwa Mwalimu Goodluck Kimaro, ni mwalimu wa usafiri shuleni kwetu Lemira Ngaya English Medium School.
Wewe ndio uliyeplani swala zima la study tour hii.
Yeah, ni kweli.
Sasa hebu tupe angalau mwanga kidogo, hasa nini ulifikiri zaidi ukaamua kuja na wazo kama hili, pengine shule wazazi na wanafunzi wenyewe wakaitikia kuamua bana twende tukashiriki?
Yeah, kwa sasa hivi tunafikiri zaidi katika utandawazi, na kwa kuwa mtaala wetu wa elimu kwa wakati huu unajikita zaidi kwenye vitendo, tumeamua kuwaleta watoto huku kwa ajili ya kuangalia baadhi ya vitu, na baada ya hapo tutatoka hapa tutaenda airport, hapo wataenda kuangalia namna ndege inavyoruka, hususan watajifunza vitu vingi kwenye topic ya weather.
Sasa nafahamu kwamba kwa muda mrefu sana pengine tunaweza tukatafsiri kwamba shule zimekuwa ni nyingi hapa nchini Tanzania. Leo Lemira ya Ngaya English Medium, ninyi nini hasa cha tofauti mmekuja nacho kuhakikisha kwamba vijana wenu wanaendelea kuwa mahiri katika kuperform vizuri hasa kwenye swala zima la taaluma? Kwa sababu nimetoka kuzungumza na mtaaluma hapa, matokeo alikuwa akinieleza hapa kweli yanaridhisha. Sasa wewe kama kiongozi wa safari, labda pengine umezingatia safari kuliko taaluma au imekuwa vipi?
Yes, sio kwamba nimezingatia safari zaidi kuliko taaluma, ila pia safari tunasema ni study tour, kwamba ni safari ya kimasomo. Kwa hiyo tuko tunajikita kwenye masuala ya taaluma zaidi, na ndio maana tumefika eneo hili kwa ajili ya kuja kuwaongezea ufahamu kwa kuona zaidi.
Nini hasa ambacho unadhani mwanafunzi mmoja mmoja kajifunza siku ya leo, tukiachana na ile kwamba bana nimepanda gari nimeenda mkoani Arusha, hasa kwenye elimu sasa za vitendo kwamba nini leo kajifunza?
Kwa leo nahisi kitu ambacho wamejifunza wengi ni tujue makundi yale ya viumbe hai, kwamba wengine wamejifunza viumbe ambao wako kwenye kundi la reptilia, mammals na kadhalika.
Kuna mzazi ambaye hivi sasa yuko na mwanaye nyumbani, labda angetamani mwanaye asome shule kama hizi ambazo pengine zinakuwa kama hizi za kusafiri kwenda mikoani, lakini pia zaidi kujifunza katika elimu ya vitendo. Sasa niko hapa na wewe kama mmoja mtu ambaye uliplan na kuona kwamba hili swala ni muhimu hasa kwenye maisha ya mwanafunzi. Sasa tuambie, nini hasa unacho cha kuambia wazazi ambao watoto wao wanapaswa kuingia na kusoma elimu hii?
Ya, wito wangu kwa wazazi ni kwamba sasa hivi waangalie shule ambayo inajikita zaidi kwenye elimu ya vitendo pamoja na nadharia. Kwa sasa hivi dunia kwamba imebadilika na kuna vitu vingi ambavyo watoto wanatakiwa kujifunza kwa kuona zaidi. Kwa hiyo sisi tumejikita kwenye swala hilo, na ukiangalia katika msafara wetu utaona walimu wengi ni vijana, tumeambatana nao na wote ni kwamba ni wabunifu kiasi cha kwamba tunaweza kufanya kitu ambacho kikawa ni continuous kwenye ubongo wa mwanafunzi.
Sasa sisi tunamaliza hivi, ni kitu gani hasa ambacho wewe kama mwalimu enzi ukiwa kijana sasa ama ukiwa mwanafunzi uliwahi kukifanya ama uliwahi kushiriki kwenye masuala mazima ya tour, lakini mpaka leo hii unakumbuka na unasema bana, kama ilikufanyika hili basi nisingeelewa kile kitu kwamba maisha yake ni hivi au kinakaa hivi?
Yes, especially kipindi nikiwa O level, kitu ambacho niliwahi kuexperience ni kwamba niliwahi kwenda safari mbalimbali. Ya kwanza tuliwahi kwenda mahakamani, tukaenda Kilimanjaro International Airport, baada ya hapo tukaenda Momela. Pale tulijifunza vitu vingi na ni sehemu ambayo bila elimu nilikuwa nahisi sitaweza kufika, lakini kwa sababu nilikuwa shuleni na nilikuwa mwanafunzi nilifanikiwa kufika, na vitu ambavyo niliviona kwa kipindi kile mpaka leo hii viko kichwani kwangu.
Okay, sawa mtazamaji, nashukuru sana. Tulikuwa tukizungumza huyo na mmoja ya viongozi ambao wao ndo walioandaa safari hii kutokea pale Moshi. Nitazungumza na mkuu wa shule, lakini pia zaidi nitazungumza na mdau wa elimu ambaye tuko naye hapa. Sasa nina wanafunzi pia ambao naambiwa wao wanaweza wakazungumzia kidogo hasa wanaelewa vipi hasa safari hii, lakini pia wamejifunza nini hasa katika siku ya leo. Hello, how are you?
Fine. My name is Purity. My father's name is Oscar. My mother's name is Winrose. I am come from Mafeto. I am 7 years old. I am in standard 3. My young sister is called Mirabel and another one is called Arabel. Thank
Okay, how do you feel to stay here right now?
you. I feel good.
Okay. Thank you. Okay, hapa pia tuna mwanafunzi mwingine. Mtazamaji, unaona jinsi gani hasa ambavyo wanafunzi wanatumia lugha ya Kiingereza hasa kujieleza. Hivyo basi nawe nakusihi kama mwanao yuko nyumbani hapo, ni vizuri sasa ukachukua maamuzi kwamba twende basi tukawaandikisha watoto wetu waweze kusoma elimu ambayo leo inashirikishwa zaidi katika elimu ya vitendo. Nina mwingine hapa.
My name is Maureen William Temba. I come from Roma. I'm in standard 7. Sincerely, this is good because we have learned many things. We have seen types of snakes. On the way we see planes. We also see traffic lights. Yeah.
Okay, thank you for your time. Mtazamaji, mimi natamani nikuonyeshe kwa kifupi hasa upate kuelewa kwamba ni kitu gani hasa ambacho kinaendelea hapa mkoani Arusha. Hao wametoka pale mkoani Kilimanjaro, wilaya ya Hai. Nimekuhesabia kilomita 110 kutokea kule mpaka kufika hapa. Sasa tutaendelea kuzungumza na wengi ambao wameshiriki katika study tour hii. Zaidi nitazungumza pia na mdau wa maendeleo, lakini pia tutazungumza na mkuu wa shule. Endelea kusalia hapa hapa. Taarifa hizi zinatokea mkoani Arusha, wilaya ya Monduli. Mtazamaji, nilikujuza kwamba nitazungumza na mkuu wa shule hii ya Lemira Ngaya English Medium. Tuko naye hapa, tutafahamu zaidi kwamba huyu ndo mwenye shule yake. Tunafurahi sana kwanza kuwepo nawe katika safari hii, lakini mengi zaidi utatuambia kwamba nyinyi kama shule mmevutiwa nini hasa mkaamua kushiriki katika zoezi hili.
Tumevutiwa kuja kuona nyoka aina mbalimbali na kupanda
Ngamia.
ngamia. Yeah.
Sasa wewe kama mkuu wa shule, mara baada ya kupokea wazo hili kwenda kulifanyia kazi, ulifikiri nini hasa ukaruhusu twendeni sasa tukashiriki?
Well, tunawafundisha hawa watoto kwa vitendo. Sasa tunapowaambia kwamba ngamia yuko hivi au nyoka yuko hivi, haipendezi. Anapoona physically basi anaweka kichwani zaidi. Kwa hiyo ndio maana tuko kwenye darasa, tumekuja kidarasa. Kwanza tunawashauri wazazi wawe na mchango mkubwa kwenye hizi safari tours, kwa sababu inawafundisha watoto vizuri. Na sisi moja tulivyokuja hivi, moja ni tangazo kwa shule. Kwa hiyo tunawakaribisha wazazi wengi walete watoto pale wapate huduma nzuri za kielimu.
Sasa mimi mwanangu yupo Manyara huko labda ama yupo Mtwara. Shuleni kwenu pale mna huduma ya malazi?
Bado hatujafikia malazi, isipokuwa baadaye aidha mwakani au baada ya miaka 2 tutakuwa na mabweni, kwa sababu kuna Hiyo plan.
Kuna hiyo plan. Basi sawa, mimi nikushukuru sana mkuu wa shule.
Asante.
Asante sana mtazamaji, nilikuwa nikizungumza na mkuu wa shule, ndivyo ambavyo nimetamatisha mazungumzo hayo.
Mimi kwa majina naitwa Kandata Kimaro, ni diwani ambaye nimemaliza kipindi changu cha miaka 5, lakini bado ni mtiania. Kwa hiyo niendelee kuwaomba wazazi wa wanafunzi ambao nimeandamana nao, kipindi kitakapofika, kama wanaona nimefanya mambo ambayo yananihusu ama yamefurahisha kwenye kata yangu ya maendeleo, waendelee kunipa tena mitano nifanye mambo makubwa zaidi.
Mchango wako ni upi hasa katika kuhakikisha kwamba safari hii inafanikiwa na wanafunzi wanafika hapa?
Kama ambavyo nimetangulia kusema, mimi ni mdau wa maendeleo. Hata wazazi wenyewe wanafahamu shule hii bado haijapata usajili. Kuna vichangamoto vidogo ambavyo vinafanya shule hii kutokupata usajili. Lakini kwanza mimi nataka niwaahidi tu wazazi kwamba jinsi tunavyoendelea na michakato ya kuhakikisha shule hii inapata usajili, ni waondoe hofu kwamba muda sio mrefu shule hii itakwenda kuwa shule rasmi na itakuwa na usajili ambao ni wa uhakika kabisa, na watoto watasoma kwa raha mustarehe, na yataendelezwa majengo mengine ikiwemo mabweni pia. Lakini mimi niseme hivi, niwashukuru sana wazazi ambao wamekubali kutoa fedha kwa ajili ya watoto wao kuja study tour. Hii inaonyesha kwa vitendo ni jinsi gani ambavyo wamemuunga mkono Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan ambaye alianzisha ile Royal Tour. Na kiukweli watoto wameenjoy sana. Mimi nimekuwa kwenye gari ambayo nilikuwa mimi nimepanda pamoja na wanafunzi. Ninashukuru pia walimu wamekuwa wakiwafundisha watoto alama za barabarani. Wamewaonyesha zile zebra crossing na maana yake na umuhimu wake. Lakini tulipofika kwenye traffic light wamewaonyesha kwamba hizi ni traffic light, kwa nini gari inasimama, taa nyekundu ina maana gani, taa ya njano ina maana gani, taa ya kijani ina maana gani. Kiukweli watoto waliokuja safari hii study tour wamefaidi na wameongezeka zaidi kuliko wale ambao wamebaki nyumbani. Sasa ushauri wangu kwa wazazi wote kwa ujumla, hii safari ni ya kimasomo na nimeiona kama ni nzuri sana. Ni washauri tu wazazi kwa sababu wameamua kwa mioyo yao kuwafurahisha watoto, lakini pia watoto kupata elimu kwa vitendo. Ikiwezekana wawe wanafanya safari hii mara mbili kwa mwaka.
Sasa unafikiri kwamba wazazi pia wanapaswa kuhakikisha kwamba watoto wao wanasoma katika shule hii?
Vizuri sana. Yani mimi ushauri wangu kwa wazazi wa hawa ambao watoto wanasoma na wale ambao bado watoto hawajasoma, wahamasike watoto wasome kwenye shule hii. Hii shule bana ni mwisho wa maelezo. Kwa sababu pia hata ukiangalia kwenye ufaulu, watoto wanafaulu vizuri mno. Ni moja ya shule, yani naweza nikasema iko kwenye tatu bora ya shule za wilaya ya Hai. Yani ni shule iko vizuri mno. Ninatamani nione watoto wakiongezeka kwenye ile shule. Waondoe ile dhana kwamba shule inafungwa. Nani wa kufunga shule bana? Shule haiwezi kufungwa. Shule itastawi tu, mimi nawahakikishia. Naam.
Okay, sawa, nikushukuru sana mdau wa maendeleo, lakini pia ni diwani mstaafu kwa sasa, lakini pia ni mtiania.
Mtiania.
Okay, asante sana. Mtazamaji, nimetamatisha hivyo kuzungumza na diwani mstaafu, lakini pia mtiania, lakini pia huyu basi yeye anaamini kwamba atarejea tena katika kile kiti cha kuitwa diwani wa eneo lile. Basi mtazamaji, kufikia hapo sisi hatuna la ziada. Tutaendelea kukufahamisha nini hasa ambacho kinaendelea katika study tour hii. Tutatoka hapa Meserani kuelekea uwanja mdogo wa ndege pale Kisongo Airport. Endelea kufuatana na sisi. Mimi naitwa Kimaro, nyuma ya kamera yuko Victor Richard. Asante kwa sana.
Kwa majina naitwa Gracious Francis Lunyungu, ninaishi katika kijiji cha Lemira cha Mafeto. Ninatokea katika shule itayo Lemira Ngaya English Medium Primary School. Tunashukuru walimu wetu kwa kuweza kutufundisha elimu ya vitendo na elimu ya darasani. Tunawashukuruni walimu kwa kila kitu mlichojitolea kwa ajili yetu. Tunajisikia vizuri sana kwa kutembelea Meserani Snake Park. Tumejifunza mengi kuhusu aina mbalimbali za nyoka na kwa sasa tuko Kisongo Airport katika mkoa wa Arusha. Tuna furaha sana kwa kuja
Na pia tunatamani kuona vitu vingi zaidi. Shule yetu ina mazingira mazuri sana, unaweza ukafurahi ukikaa. Tunawakaribisha wazazi wote kwa kuweza kuandikisha watoto wao, mnakaribishwa. Mwaka huu uko wazi kwa ajili ya kujiandikisha masomo ya awali na masomo ya awali pamoja na masomo mengineyo.
My name is Angel Gula Kimaro. I come from Hai Village from Roma. My school name is Lemirangaya English Medium School. I live with grandmother and grandfather. Today I just visit national parks like Snake Park. I just see the snakes and I'm so very happy. And now here I am Arusha Kisongo Airport. I come to visit aeroplanes. Tourism. Tourism is any place where we're going to visit is to learn different things. There is two types of tourism: natural tourism and domestic tourism. I just tell you other children's any place where and the parents welcome in our school Lemirangaya. We are there, Kirumbiu, you are welcome so very much.
My name is Faithful Abraham Puma. I am in class 7. I come from Hai District and I come from Roma Village. My school name is Lemirangaya English Medium School. I am enjoy to travel from Moshi to Arusha to visit different places like Meserani Snake Park. I'm here to present weather. Weather is a day-to-day condition of the atmosphere. It can change time to time or place to place. Elements of weather: sunshine, humidity, temperature, clouds, wind, and atmospheric pressure.
Yes, asante. Ila pia kitu ambacho napenda kuwaambia wazazi pamoja na walimu ambao wamefika hapa, kwanza nitoe shukrani zangu kwa wazazi ambao wamechangia watoto wao mpaka kufanikisha hili swala, pia walimu ambao tumeshirikiana kwa namna moja ama nyingine mpaka kukamilisha hili swala. Ila pia naona watoto wameenjoy, tumepata elimu kuhusu masuala ya weather, tumeangalia namna ndege zinavyoruka na kutua, tumejifunza vitu vingi. Kwa hiyo wito wangu kwa wazazi pamoja na walimu ni kuendelea kupromote shule na kufanya advertisement kwa ajili ya kupata watoto kadri siku zinavyozidi kwenda mbele.
Mheshimiwa Diwani, shukrani zako, lakini pia unasema nini hasa kwa wazazi, wanafunzi, wale wote walioshiriki katika tukio hili?
Niendelee kuwashukuru wazazi kwa jinsi ambavyo wamekuwa na moyo wa utayari kuwawezesha watoto wao kuweza kuja kufanya utalii kwa vitendo. Hili ni somo kubwa na ni kumbukumbu nzuri. Ni wasihi waendelee kuchangia watoto waweze kwenda safari mbalimbali kwa ajili ya kujifunza, lakini sana sana wale wazazi ambao bado hawajawa na mwamko, ni waombe sana tuhamasishane ili wakati wa safari nyingine wanafunzi wote waweze kusafiri pamoja na wenzao kwa lengo la kujifunza.
Kwa Arusha iko mikono salama kabisa ya mkuu wa mkoa Kenani Kihongosi. Sasa na hapa pia ni mkuu wa shule naye pia atuage, lakini pia atoe shukrani zake za dhati kwa walimu au wazazi waliofanikisha wanafunzi wale wakatembelea maeneo mbalimbali hapa mkoani Arusha siku ya leo.
Kwanza kabisa nawashukuru wazazi kwa ule utayari wa kuchangia watoto wao wakawezeshwa wakaja mpaka hapa. Kwa kweli ni jambo zuri sana na nawapa hongera sana. Mbili, nawashukuru walimu wenzangu kwa jinsi walivyoonyesha ushirikiano mpaka tukafanikisha hii safari. Nawapa hongera sana. Na tatu, wale ambao wameshindwa kabisa kuwalipia watoto wao leo, naomba safari nyingine wajitahidi, kwa sababu haya masomo ni ya muhimu. Asante.
Basi sawa, mtazamaji, huyu ni mkuu wa shule ya Lemirangaya English Medium School. Nakushukuru sana na karibu sana. Mtazamaji, mimi kufikia hapo nimehitimisha safari hii. Kuanzia asubuhi tulikuwa na shule ya Lemira English Medium Ngaya, si ndio? Inakuwa hivyo. Sasa mimi nikushukuru sana wewe ambao umeambatana na sisi mwanzo mpaka hivi sasa tunapofikia tamati. Nyuma ya kamera yuko Victor Richard, mimi naitwa Kimaro. Asante na endelea kusalia na sisi.